Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kwani wewe vipi?
Mke wangu, ndani tumelala mimi na wewe, lakini leo hii ghafla unakuja kuniamsha niko hapa. Nashindwa kuelewa.
Shida na masiara sana. Hivi unajua mimi sikuelewi. Kwani wewe hii nyumba umeipendea nini?
Yaani kiukweli hii nyumba mimi imenichosha. Yaani imenichosha kabisa. Yaani ina maana mimi nitoke huko ndani nije kulala hapa ning'atwe na mbu kweli?
Hey.
Eh?
Sikiliza nikwambie. Kumbuka mimi umenitoa nyumbani kwetu, sawa eh? Mpaka leo upo na mimi unanikoza maana nani? Wewe si umeipenda hii nyumba. Kwamba ni nzuri sana, hakuna tena sehemu zingine za kwenda kukaa zaidi ya hii nyumba. Hapa tunakaa bure baba, si ndio eh?
Mke wangu, itabidi tufanye jambo. Itabidi nifanye jambo.
Jambo gani? Wakati mwisho wa siku wa kila siku ndo maneno yako hayo. Mimi mwenyewe nimeshachoka.
Lile wazo uliloniambia la kutafuta la kule ambapo tutapotakiwa twende kule. Itabidi tufanye juu chini leo twende.
Kila siku ndo unasema hivyo hivyo, lakini hakuna chochote kile ambacho unachokifanya. Ndio mambo gani hayo?
Mke wangu, mke wangu, kwa hili lililotokea, tumelala mimi na wewe ndani, alafu mimi najikuta niko hapa nje. Mimi ndo mstari wa mbele. Leo hii ikiwezekana hata kabla tujala chakula cha mchana twende.
Kwani ndo mara ya kwanza mimi kukwambia? Hutaki twende tukaombewe, basi tuondoke. Mimi nishachoka. Ingia ndani.
Hii nyumba ni kiboko. Na hapa nisipofanya jambo chanikuta pabaya bure. Ah, we mama we. We mama we.
Kaka umekuja?
Ah.
Sijakuona.
Yaani hapa nimeingia muda napiga kelele. Hapa kawaida kuna maji.
Maji yapo kidogo. Nikuletee nini?
Bwana kama kila siku.
Kama kawaida.
Vile vile.
Haya, ngoja nikuletee.
Haya bwana. Haya, nina njaa kweli yani mteja wako.
Nilizani chanda chema, kesho nitamvisha pete, nikiamini mke mwema huenda tungezikwa wote. Moyo kautia kilema, pendo kajaza matope, ameniacha dilema, nia yake minchekwe, nimebaki na lalama.
Hivi kaka,
Naam.
pale mtaani pale, nyumba ipi unaishi wewe?
Mimi kutoka hapa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna yale mabati. Kuna nyumba iliyozungushiwa na mabati kwa mzee Nyanguruma.
Ndio.
Mimi vipi, mbona umeshtuka?
Nyangaloma.
Nyanguruma.
Kakaangu, ile nyumba. Yaani kaka, nikwambie tu ukweli. Nakupenda.
Ndio.
Ila kwa nyumba ile, nyumba ina mauzauza ile, hakuna mpangaji aliyefikisha ndani ya mwezi mmoja. Hakuna.
Yaani mimi pale na mwezi wa 10, lakini kila kukicha ni afadhali ya jana linanitokea hili, yaani sielewi.
Yaani ndio hivyo kakaangu ninavyokuambia. Yeah.
Yaani dada, uweze amini, kuna siku nimekaa kwangu sebuleni, tumbo linaniuma. Yaani tumbo linaniuma ghafla, tumbo linaniuma ghafla, kuna mtu ananipiga makofi.
Basi ile nyumba kakaangu ndio ilivyo. Yaani ndio ilivyo ile nyumba, hakuna anayekaa. Ila na wazo moja, nitakupatia dawa ili akija aone hata bahari tu, asikufanyie chochote kile.
Ndio. Yaani dada, una maana unaweza ukanisaidia?
Mimi kaka naweza nikakusaidia. Hata ukitaka sasa hivi hapa nitakusaidia.
Nitashukuru sana ukinisaidia.
Mimi nitakusaidia.
Yaani ulivyoniambia hivyo mpaka chakula chenyewe nimeshiba.
Hamna bwana, kula.
Eh?
Kula.
Unajua mke wangu, Ndege wanaofanana siku zote huruka pamoja, na mimi na wewe tunafanana. Yaani katika dunia hii sitokuja kumpenda msichana yoyote akapenya kwenye mboni ya macho yangu kama wewe.
Uongo. Wewe mume wangu usiniambie.
Sasa kuna jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo?
Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Ajira au ukinitegemea mimi peke yangu hatuwezi kufika.
Kweli mume wangu unachosema, kwa sababu yaani maisha ni magumu tena mimi hapa ndo napokaa nyumbani peke.
Mimi nilikuwa ninashauri mke wangu ufanye biashara.
Nitafurahi. Kweli mume wangu mwenyewe idea nilikuwa nayo muda mrefu, sema msingi sasa mimi nilikuwa nashindwa hata kukuambia. Nikajua umeridhika, mimi niendelee tu kukaa nyumbani, ukirudi nikupikie basi. Nini?
Hodi hodi hodi.
Kama baba.
Ba mwenye nyumba, habari yako?
Sijakuja hapa kwa sababu ya salamu wala kukaribishwa. Unifahamu? Hapa kwa sababu ya mchezo mchezo katika nyumba yangu.
Mchezo mchezo katika nyumba yako?
Kama mna nia ya kukaa basi kaeni kistaarabu. Hamna nia basi muhame. Mimi hela zenu zote ninazo. Unsikia? Mimi natokea Chake Chake Pemba. Unajua kumpata vipi hii nyumba?
Ba mwenye nyumba, hii nyumba wewe ndio unajua matofali gharama yake shilingi ngapi?
Kama mnataka mchezo mchezo katika nyumba, mwende mkafanye mchezo kwenu kwa babio, kwa mamio. Unsikia? Shati langu la kwanza shariti. Nziki mwisho saa 12
Saa 12.
Mziki mwisho saa 12.
jioni. Ikishafika saa 12 jioni tu nziki stop. Kama mnataka kupiga nziki kwenu, kwa wazazio au kwa wazazio. Kunsikia?
Tunakusikia lakini hatukuelewi mzee mwenye nyumba.
Sharti langu la pili. Sharti langu la pili katika hii nyumba. Najua nyinyi ni vijana sana, lakini hili ni sharti. Sitaki kusikia harufu ya perfume.
Sasa inawezekana vipi baba?
Kumpulizia, kumwagia, sitaki.
Hatari.
Na shati langu la mwisho, hili ndio la mwisho kabisa, nafunga hapa. Sitaki katika kile chumba ninachopumzikia kile, sitaki kusikia mtu yoyote anachungulia, anaingia, anafungua, sitaki kusikia. Kama hamtaki, masharti ni magumu, basi muhame. Hela ya miezi mitatu, minne, mitano mi hainisumbui. Nadhani mnajua kwamba mimi nina nyumba tele mjini hapa. Sikunsikia? Unielewa kwa makini?
Ndio tunakusikiliza baba.
Sasa hapa mimi nikomea hapa.
Sawa.
Asanteni sana, tutaonana.
Sawa mzee, sisi
Asalamu alaykum.
we mzee mwenye nyumba. We mzee.
Mwache aende.
Lakini mzee ana nini huyu? Mbona
Hivi unamuelewa kweli mzee?
unajua mke wangu huyu mzee amenichanganya kabisa. Tena amenichanganya. Hebu angalia haya matukio yanayofanyika fanyika humu ndani. Alafu leo huyu anatoka huko anakuja hapa na masharti yake.
Mimi nakwambiaje mume wangu, usikute huyu mzee naye anahusika katika hili hapa. Nakwambia
Yaani ina maana kama katoka huko jaziba zake zote ngoja nikawamalizie wale jamaa.
cha kufanya mume wangu, tumsikilize kama anavyotaka.
Ndio.
Tuone mwisho siku inatokea nini.
Mke wangu una akili sana. Alafu hiyo ulioongea ni pointi moja kubwa sana. Tufuatie yale masharti yake yote aliyokuwa anayasema, alafu tuone kitatokea nini, si ndio hivyo?
Ndio tuone. Mume wangu kabisa.
Sasa mke wangu, ile dawa ya mponda tope ipo ndani?
Ipo ndani na usikute mume wangu, ile ndio itakuwa imemchanganya mpaka kutoka huko wangu kufika mpaka hapa.
Kweli nakwambia. Sio bure kwa kilichotokea sasa hivi hapa, huyu mzee ana matatizo. Tuondoke tu mume wangu.
Twende ndani mke wangu.
Naomba unisikilize, mimi mzee wa Kipemba, hii mimba ni yangu mie.
Inawezekana vipi kama mimba yako?
Nasikia
Inawezekana vipi kama mimba yako? Inawezekana vipi kama mimba yako?
Hujui hilo, mimba ni yangu mie.
Mimba yako, mimba mume wangu. Inawezekana vipi? Mbona mzee anapenda kunitokea sana? Hivi inawezekana mimba ikawa ya kwake kweli?
Sikiza mwanamke, nikwambie, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na siku zote wahenga husema mbio za sakafuni huishia ukingoni, na huu ndo ukingo wako. Hakuna mwanaume yoyote atakayeweza kuvumilia huu ujinga. Nahitaji uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mume wangu, mimi najua mimba ni ya kwako. Inawezekanaje uniambie kwamba mimba wewe utambui jamani?
Hakuna mtu mpumbavu, na mimi ni mmojawapo, sio mpumbavu.
Mume wangu, mimi najua mimba ni ya kwako. Sasa unavyoniambia hivyo mimi sikuelewi.
Unanitania, unanichezea, si ndio hivyo? Hiyo mimba ya kwangu
Sasa itakuwa nani?
eh?
Kwa mimi nalala na nani humo ndani? Sinalala na wewe?
Tangu tuhamie kwenye hii nyumba, unajua kabisa mimi na wewe hatuja hata siku moja tukashiriki tendo la ndoa. Leo kwa nini uniambie mimi hiyo mimba ni ya kwangu? Au kuna siku mimi na kushiriki tendo la ndoa? Hii nyumba tuna miezi mingapi? Na hiyo mimba ina miezi mingapi? Eh?
Ina miezi 7 mume wangu.
Ina miezi mingapi?
7.
Hii mimba?
Ina miezi 7.
Wewe usinione mimi mpumbavu. Umesikia? Nataka uniambie hii mimba ni ya nani? Nataka uniambie.
Mimi najua mimba ni ya kwako mume wangu. Sasa mimi sikuelewa unazungumzia nini lakini.
Hivi nimekukosea nini wewe? Unahitaji upendo gani nikupe ili ujue kama mimi nakupenda? Kitu gani ambacho ulichokosa kutoka kwangu mpaka unaamua kufanya jambo hilo? Umesahau jinsi ninavyopambana kutafuta maisha kwa ajili yangu mimi na wewe baadaye. Ni shetani gani aliyokuingia? Eh? Napambana muda mwingi kwa ajili yako, natafuta pesa kwa shida, usiku na mchana napambana kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, lakini unachukulia kirahisi. Sasa sikia nikwambie, kuna option hizi mbili: kubaki na mimi au kwenda kwa mtu aliyokupa huo ujauzito. Sijui unanielewa? Si hutaki kumtaja aliyokupa huo ujauzito. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Mume wangu, basi naomba nikwambie ukweli.
Niambie.
Hii mimba ni ya baba mwenye nyumba. Ni ya baba mwenye nyumba.
Unasema?
Baba mwenye nyumba mume wangu.
Hii mimba baba mwenye nyumba.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana muda wote mimi nikiwa sipo, nyinyi mnafanya tu mambo yenu, si ndio hivyo? Na ndio maana siku ile alikuja akiwa na hasira. Kumbe kuna jambo, si ndio hivyo?
Baba mwenye nyumba mume wangu anakuwaga anakuja ndotoni.
Oh, kwa jina la Bwana Yesu Jesus Kristo. Ah, hebu nieleweshe vizuri. Anakuja usingizini, unamfungulia mlango, mnafanya mapenzi, unamfungulia mlango au inakuwaje kuwaje? Maana sikuelewi.
Nakuwa naota mume wangu, nikajua labda ni uongo, kumbe ni kweli. Naomba unisamehe.
Maana anakujia kwa njia ya kishirikina, ya kiuchawi. Sikia. Najua mimi nitafanya nini ili jambo niachie mimi. Nitajua nifanyeje. Sawa?
Sawa mume wangu.
Na nikijua unaniongopea, nitadili na wewe kwa perpendicular.
Wewe mantilie, njoo hapa mara moja.
Shikamoo.
Sijajafuata shikamoo hapo, nimeziacha nyumbani nyingi nyingi sana, nimeziacha shikamoo.
Pole uli.
Wewe wanijua mimi vizuri kwanza?
Jirani yetu pale.
Naitwaje mimi?
Mzee Nyangulumo.
Kumbe wanifahamu mzee wa Kipemba kutoka Chake Chake. Kwa hiyo wewe wajua sana kuongea.
Nimeongea kipi baba?
Hujui ulichoongea eh?
Sijui nimeongea kitu gani.
Sasa si juzi kunkuja kijana hapa. Wamfahamu yule kijana?
Yule namjua, ni kaka yangu ambaye ni mteja wangu sana hapa.
Kwa nini unapenda kuniingilia kwenye anga zangu?
Kuingilia tena?
Kwa hiyo kumbe ufahamu chochote eh? Unajifanya ufahamu chochote leo eh?
Ndio.
Wewe wajua sana eh? Wewe humfahamu sana eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi naitwa Nyangoloma, mzee wa Kipemba, natokea Chake Chake Pemba. Mimi nitakushikisha adabu wewe ili ujue.
Umefikia huko tena?